Hoja nyingine. Na hoja yetu siku ya leo ni kuziondoa tabia zote mbaya katika maisha yako. Kuziondoa tabia zote mbaya katika maisha yako. Kuziondoa tabia zote mbaya katika maisha yako. Mambo mengi ambayo yamekwama kwenye maisha yako ni kwa sababu ya tabia ulizonazo. Ni kwa sababu ya tabia ulizonazo. Kuna wakati unaweza usifanikiwe kiuchumi kwa sababu una tabia ya kukopa na kutokulipa. Kwa hiyo hata unapokuwa na uhitaji ambao kimsingi ungemfuata jirani ya kuazime hela uondoe ule uhitaji, hawezi kukuazima kwa sababu kuna tabia fulani ulishaionyesha. Kuna tabia unazo kwenye biashara ndio zinakufukuzia wateja. Kuna tabia unazo nyumbani ndio zinamfanya mume mke akuchukie. Kuna tabia kama kijana unazo kwa wazazi ndio maana wanarudi nyuma, hawakupi mtaji kwa kuanzia maisha, kwa sababu kuna vitu wamekujaribu, wamekuona. Kwa hiyo zile tabia zimewazalishia mashaka, zimewazalishia hofu. Nitakusemesha habari moja ya mchungaji kijana wa ng'ombe wa Kimasai. Wazee walimwambia peleka ng'ombe porini, huku porini kuna kuwaga na simba. Ukimuona simba wewe piga kelele, sisi tutakuja kukutoa. Kwa hiyo akaenda akasafiri, sasa amefika mbali, anaona kweli nikipiga kelele wazee watakuja. Akajaribu kupiga kelele, sio kwamba ameona simba. Akashangaa wazee hawa hapa. Akasema niliogopa huku ni mbali, nikasema ngoja nijaribu kupiga kelele nione kama mtakuja. Akamwambia sawa. Kaondoka. Kesho akasogea mbali zaidi, peleka ng'ombe porini sana. Akikaa hofu inamjia, simba akitokea hapa watakuja hapa. Akapiga tena kelele na simba hayupo. Wazee wakatokea, wakamwambia vipi, simba yuko hapa? Akamwambia kama jana, leo si unaona nimesogea mbali nikahofia mtaweza kuja. Wakarudi. Siku ya tatu akaongeza mwendo, simba akaja, akapiga kelele, wazee wanaendelea kula nyama. Anasema atakuwa anafanya kama jana. Tabia ya siku mbili za kwanza ilitengeneza maamuzi ya wazee siku inayofuata. Vile tunavyoonekana kwa watu, tunavyoenenda, tunavyoonyesha mwenendo wetu, ndio inawafanya watuamini au wasituamini, watutilie mashaka au wasitutilie mashaka. Mimi nina kanuni moja, mara nyingi huwa naendesha gari usiku. Nimegundua askari wanapenda mtu anayejiamini. Ukitia mashaka wanajua una tatizo. Kwa hiyo nikipita kwenye beria zote, kabla sijamfikia askari, taa zangu zote za ndani naziwasha. Najua anataka kunikagua. Akiona taa zimewashwa, nenda bwana, uwe na amani. Anajua huyu mtu yuko salama. Tabia unayoionyesha ndio inaamua nini kitokee kwenye maisha. Bwana asifiwe. Sasa tumekuwa na vitabia fulani vibovu vinatukwamisha. Kama hauwezi kuviondoa, maisha yako yanarudi pale pale. Jiangalie tu namna unavyosemaga uongo. Alafu fikiri mtu akijua kwamba ulimdanganya. Kesho akija kwako anakuja kwa namna nyingine, sio kama alivyokuja ukisema ukweli. Jina la Bwana lihimidiwe. Haya, mnaiona hiyo picha hapo mbele? Kuna reflection kali. Huyu ni chui, amefunikwa na poti, alikuwa na kiu ya maji. Picha hii nimeitoa kwenye ukurasa wa BBC. Imetumika mara nyingi sana kufundisha Na walimu mbalimbali kuhusu tabia. Yaani wewe ndio umemkuta chui kanasa kwenye poti lako, kwa tabia zake utamtoa poti? Umemkuta jikoni kwako yuko hivi, unamsaidia? Lazima umwache hapo hapo. Kwa hiyo kuna wakati Mungu alituletea watu watusaidie, lakini kwa sababu ya tabia tulizozionyesha wamekaa pembeni wanatuangalia tutafanya nini. Huyu ulimtukana, huyu ulimdanganya, huyu ulimfanyia hivi, huyu ulimfanyia hivi. Kwa hiyo wamekaa wana kiu wangekusaidia, lakini wanajua tukimtoa tu hapa sisi ndio tunapata madhara. Kwa hiyo bora abaki hapo hapo. Jina la Bwana lihimidiwe. Hao waheshimiwa wambaki wanashangaa tu pembeni. Sio kwamba hawezi kumtoa, wanaweza kumtoa, lakini tukishamaliza kutoa nini kinaendelea? Bwana asifiwe. Kuna wakati hata mume wako hata mke wako angekusaidia kabisa mtaji wa hiyo biashara, lakini alijaribu kukupa kidogo, jeuri ulioleta, anarudi nyuma, anasema hebu tumwache tuone. Kuna mtu mmoja amekuja kwangu anasema, mchungaji, nina maombi maalum nataka kuomba. Nikamwambia ni maombi yapi? Sema nimeivumilia sana ndoa yangu, mume wangu ananisumbua mno, sasa amefika mahali amezaa na nje, nimejitahidi kuvumilia, nimepata jibu. Nikamwambia jibu gani? Sema Mungu akimsimamisha kazi yake tu atashika adabu. Nikamwambia sikuzuili, madhabahu ile pale. Kwa nini anaomba Mungu amsimamishe kazi na yeye ana kazi? Anasema kumvisha, kumlisha, nitamlisha. Ila kwa sababu anayo hela ya kuchezea ovyo, ndio ananipa machungu nisiyoweza kuyavumilia. Kwa hiyo akapiga magoti akaomba, naomba asimamishwe kazi 5 years. Haikuchukua muda mrefu, barua. Sasa hivi baba yuko busy na mtoto nyumbani. Tabia zilizoonekana zilitengeneza maamuzi kwenye moyo wa mama. Na wako wawili, mwingine ni wakati na hudumu Dar es Salaam. Wakati huo mimi mwinjilisti anamfuata mchungaji. Anamwambia mchungaji, nataka nimuombee mume wangu aondoke kazini. Mchungaji anamwambia hapana, hiyo ni hatari. Anasema familia tutatunza tu, tutahangaika. Chakula na mavazi hatutakosa, ada za watoto hatutakosa. Ila hiki anachopata kinamuua, kinamharibu, kinaharibu watoto na mimi naharibika. Na kweli aliomba, siku chache kesi baba. Maamuzi ya kamati ya nidhamu ya ofisi, kazi huna. Tabia zinapelekea maamuzi ya watu, vile wanavyotuona ndio zinawafanya waamue nini kuhusu sisi. Jina la Bwana lihimidiwe. Tupitie aya za Biblia taratibu. Sasa hakikisha tabia yako ni njema kiasi kwamba hata wakikukuta umekwama popote, watu wawe tayari kukusaidia. Nilikuwa mkuu wa shule, dereva wangu amekwama kwenye tope, na mimi nimefika, naona watu wamesimama pembeni wanamwangalia. Na mimi nikaenda nikasimama pembeni, nikauliza, vipi, mbona hamsaidii? Akasema gari ya shule ikiwa haina wanafunzi hatupi lift, anatukuta tunapanda mlimani. Gari ya kwake anatupita, mwache hangaike. Na mimi nikaondoka nikasema asanteni, na mimi ngoja niende. Bwana asifiwe. Kuna namna vitu vingi vimekwama kwa sababu ya tabia zetu. Yaani watu wangekuwa wametusaidia siku nyingi sana, nyingi mno, ila tumebaki hapo tulipo, ni tabia tu tulizobeba. Jina la Bwana lihimidiwe. Mungu akusaidie tunapopitia hili somo uweze kubadili tabia na mwenendo ulionao. Swali la kujiuliza, jiulize swali hili: Nini hupaswi kuendelea kukifanya? Zoezi letu ni kujibu hapa. Kitu gani wewe mwenyewe unajijua? Wewe mwenyewe unajijua. Moja kati ya session tutakazojifunza huko mbele kuna kitu kinaitwa Johari window, dirisha la Johari. Namna ya kujitambua wewe mwenyewe. Tuna hoja hiyo mbele tutajifunza. Moja ya kipengele kwenye dirisha la Johari nasema mwanadamu ana siri ambazo hakuna mtu mwingine anafahamu. Hata muwe mmeishi miaka 20, kuna mambo ni wewe tu. Sasa yale mambo mara nyingi yanakuwaga ni ujinga, ni dhambi, hakuna mtu anajua makosa yako, unayaficha hivi. Sasa unatakiwa kujiambia leo, nini hupaswi kuendelea kukifanya? Nini hupaswi kuendelea kukifanya? Ukiweza kukiacha hiki, kuna hatua kubwa utajikuta umepiga kwenye maisha kuliko unavyoweza kufikiri. Huko ndani yako kuna kakitu gani kasiri unakafanyaga na unajua kanakwamisha maisha. Mama mmoja juzi nilikuwa nasikiliza BBC, anasema anakunywa chupa nyingi sana za pombe na rafiki zake hawajui, wanajua anakunywaga 2 na hawezi kulala bila 10. Akikaa na rafiki anakunywa zile 2 taratibu mpaka wanaagana. Akipita mwenyewe supermarket ananunua zilizobakia, anaenda nazo nyumbani kumalizia. Hii ni siri yake, hakuna mtu anajua. Na sisi tuna vitu vya siri wenyewe. Kuna mtu anaweza kuwa na tabia ya kwenda kwa waganga na mwenzake hajui, ipo anaishi nayo na inamsukuma hivyo. Kuna mtu anaweza kuwa na tabia ya kuiba, kudhulumu hela, wengine wote hawajui, wanakaa na wewe kama rafiki na mnacheka mnafurahi, lakini kuna kaupenyo ukipata unafanya kale katabia kanakuwa hai ndani yako, kanaishi. Sasa nataka uandike hizo tabia, andika majibu yako, yani jiambie, hata kama yako 10, jiambie haya mazuri haya wachana nayo, tayari umeshafanikiwa. Kama unapenda watu sawa, kama unasaidia watu sawa, angalia pale palipopungua. Anasema boriti kwanza kabla ya kibanzi. Wewe boriti yako ni nini? Magugu yako ni nini? Magugu yako huko ndani ni nini? Tungekuwa tuna nafasi tungesema tuambiane. Yaani tunasimama mimi hapa katikati, haya mniambie mazuri yangu tunayaandika upande huu, mabaya yangu tunayaandika upande huu, alafu tunapima mzani wapi unadondoka. Lakini sasa hatuna huo muda wa kutosha kuanza kuambiana kila mmoja, na mwingine anaweza asiitikie vizuri. Kimwambia mtu bwana we ni mchoyo sana, naona huyu vipi tena? Bwana asifiwe. Kwa hiyo jiambie mwenyewe sasa hapo. Sisi tukiwa tunasoma nilikuwa na rafiki zangu wa tatu. Kwa hiyo tulikuwa tunapeana karatasi. Yaani karatasi 4, wewe 4, wewe 4, wewe 4, wewe 4. Alafu andika ya kwangu, andika na ya wenzetu. Alafu na sisi tunaandika hivyo hivyo. Kwa hiyo baadaye tunakusanya za huyu zote tunampa ajione. Alafu na za kwangu ananipa nijione. Imetusaidia sana kutoka mahali tulipo kwenda mahali pengine mno kuliko unavyoweza kufikiri. Na wakati huo tulikuwa tuko shuleni Advance Njombe Sekondari, tunaandikiana, inapita miezi mingapi tena tunaandika tena. Ukiona linajirudia maana yake hujarekebisha, unapaswa kulirekebisha. Na ndio maana siku zote watu wanaokaa karibu hawapendani, wanagombana, kwa sababu anajua mapungufu yako. Ndio maana nikija mimi mchungaji mpya mnanipenda haraka, si bado hamjajua? Twendeni tusafiri kwanza, sianze kusema mapema, si ni mpya, hatujazoeana sana. Baadaye ukianza, mbona kama nilikuwa namuona hivi, kumbe ni huyu. Subiri safari kwanza, sio mwepesi kusema kabla. Wamama mnajua kabisa, Siku ya kwanza kukutana na mume ndio hiyo, yani unamuona bonge la mtu. Siku ya harusi ndio kabisa. Maliza harusi nenda. Ndio utajua kwamba anakasirikaga, achekagi na mtu. Kuna siku anaweza nyanyua mkono akapiga kofi mtu, hasira. Unajiuliza, hivi ndio yule ntamboi kule nilikuwa namuona? Kuna namna kadri unavyokaa na kitu ndivyo unavyozidi kukiona zaidi. Sasa lazima tujiambie mapema kabla hatujawa uharibifu kwa jamii na maisha yetu. Jina la Bwana lihimidiwe. Naamini umeshayaandika mambo hayo, si ndio? Kila mtu ameandika ya kwake. Twende tuanze kupitia mistari ya Biblia. Wakolosai sura ya 3 aya ya 5 hadi ya 10. Wakolosai sura ya 3 aya ya 5 hadi ya 10. Wakolosai sura ya 3 aya ya 5 hadi ya 10. Wakolosai sura ya 3 aya ya 5 hadi ya 10. Tunaangalia kuziondoa tabia zote mbaya katika maisha yako. Kuziondoa tabia zote mbaya katika maisha yako. Tumesema swali letu la kujiuliza la msingi, jiulize swali hili: ni nini hupaswi kuendelea kukifanya? Ni nini hupaswi kuendelea kukifanya? Tabia yoyote mbaya iliyo ndani yako, unajua hii sipaswi kuendelea kuifanya. Hiyo ukiiacha, kuna hatua kubwa ya kimaisha utapiga. Sasa Wakolosai sura ya 3 aya 5 hadi ya 10 tunaandikiwa maneno haya. Anasema, basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi. Angalia viungo vyenyewe anavyovisema: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Yaani haya mambo tukianza kulimega moja moja, haya ndiyo yanayotutia hasara. Ni tabia mbaya tu ndio zinazotuweka hapa tulipo. Kama tungalikuwa na tabia njema, tusingekuwa hapa tulipo, kwa sababu tabia njema ni njia ya kuelekea mng'ao zaidi kwenye maisha. Kwa hiyo Paulo anapozungumza na Wakolosai anawaambia vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, ambavyo ni uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada yenye sanamu. Utashangaa sana kama mwanadamu angefunguliwa ujue anafikiri nini kichwani. Tuna madudu ya ajabu mno kuliko unavyoweza kufikiri. Naweza kuwa nimepiga suti, lakini ninachowaza ndani ni mambo ya ajabu. Sasa hayo ndiyo yanayoturudisha nyuma, ndiyo yanayotukwamisha. Jina la Bwana lihimidiwe. Anasema hivi, kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Maana yake kutoka katika yale tunatengeneza ghadhabu ya Mungu. Alafu anasema hivi, katika hayo ninyi nanyi, tusome wote, mlitembea zamani mlipoishi katika hayo. Kuna katabia unaishi nako, unakaa katika hako katabia. Yaani kuna kahali fulani unapenda kupiga umbea, kuwasema watu, kapo ndani na kana kuchukulia zaidi ya masaa mawili matatu. Kakisha kuja ukumbuki kazi, ukumbuki hiki, ukumbuki hiki, unaweza kuongea muda mrefu. Aya ya 8. Lakini sasa yawekeni mbali nanyi hayo yote, hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Yaani hizi tabia zote mbaya hizi ziondoke. Kwa nini ziondoke? Kuna kitu zinazuia. Kuna mabadiliko ndani ya watu zinazuia. Anasema yawekeni mbali hayo yote, hasira usipende kukaa nayo. Yaani amenikasirisha, nikimuona tu, sio sifa. Kuna vitu inakukwamishia. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Kuna watu kweli wakipata hasira hata kazi haiwezi kuendelea.
Kila mtu unamfyatukia. Na unajua hasira inatoka wapi? Hasira haitoki kwa kukwazwa tu na huyu, hata kiti ulichokalia kwenye daladala. Ukikaa kwenye kale kakiti ambako wakishakaa wawili huku kanabaki kadogo, unakaa offside. Ghafla unashangaa mishipa ya kichwa inaanza kukakamaa, siku inaharibika. Wamama mkikaa kwenye vile viti vya kugeukiana, umekutana na kijana na kobasi yake, pa, tayari. Shetani anajua ukiipata itakubakisha hapo hapo, uendi mbele. Unashuka na ile hasira, unaingia nayo ofisini, kila mtu utamlipua siku hiyo, unarudi nayo nyumbani, watoto watakula na makofi, lakini kuna mtu aliiwasha mahali. Ndio maana mchungaji wenu niliwaambia, kama kuna kiti kibovu ofisini, nunua cha kwako, nenda nacho ili usikasirike. Ukiwa unaingia kwenye daladala ujue kama nimepata siti hii sitakaa kwa uhuru. Kwa hiyo iambie akili utakaa kwa shida. Na kuna watu wana miili yao, hata usukume vipi wewe ndio unarudi. Ukiwasukuma hivi wewe ndio unarudi. Wale wa Dar es Salaam ndio wana stress kubwa zaidi. Unaweza ukapanda daladala Dar es Salaam, umeingia kwenye daladala huku hujajishikilia na miguu haijagusa chini, huku katikati ya watu tu hapo. Mama, umetengeneza nywele zako mpaka ufike kazini, na vile tu utafute kitana tena huko. Hivi vitabia hivi ndio vinakuja vinatuharibia, vinakufanya ubaki unazunguka eneo moja, na shetani anavileta makusudi, na anasubiri wakati siku ndio ina matunda mazuri, ndio anatokea mtu anakutibua sawa sawa, siku yote inaharibika. Anasema na ghadhabu, yani hasira ikikomaa ndio inafika huko, na uovu, matendo yote maovu usiyaendekeze, yani usiyakumbatie, usiyabebe. Na matukano, vinywa vyetu vinapenda kutukana matusi. Si, yani unajikuta tu unafurahia hivyo, na hayana faida ujue, hayakupeleki popote. Unarudi unasema, hey, yani mama fulani leo nimempakia, hey, sijui kama atarudia hata kuniangalia. Kumbe ni gia ya shetani kukubakisha kwenye mzunguko mmoja. Paulo anasema haya yawekwe mbali na sisi, tusikae nayo karibu. Hata ukimuona mtu anakuja na haya, mtenge, mweke pembeni, hebu kwenda pembeni, mimi sio chakula changu. Na matusi vinywani mwenu, tusikae nayo haya. Sikiliza aya ya 9, tusome wote kwa sauti. Msiambiane uongo. You are too precious to lie. Angalia sisi tunavyodanganya. Mke wangu uko wapi? Nimeshatoka ofisini, na unajua kabisa ndio unamalizia kazi. Sasa hivi tu baba fulani. Hilo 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 ni kifungo. Tunadanganya mno. Amesema tu kwa wepesi, msiambiane uongo. Ni katabia kanazaliwa ndani ya watu, alafu kanaanza kuendesha maisha, kana kufanya uwe hivyo hivyo, kana kubakisha kwenye eneo lile lile. Changamoto unayo, usemi kweli, matokeo yake ile changamoto unaendelea kusafiri nayo. Watu wakikuuliza wanasema hapana. Yaani unajijua kabisa unachelewa kazini kwa sababu ya usingizi, ila ukifika unasema niliamka naumwa. Ni heri ungekaa na mmoja pembeni, unajua mimi napata changamoto ya kuamka, angekusaidia kuvuka. Lakini kwa sababu tunaambiana uongo, tunabaki hapo hapo, hatutaki kuambiana ukweli. Anasema kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. Kwa nini tunayaacha hayo? Sisi sio wa zama hizo. Utu wetu wa kale ndio ulikuwa umebeba hiyo package. Utu wetu upya hauna hiyo. Anasema mkivaa utu mpya unaofanywa upya, tusome wote, Upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye alio, yaani ufanane naye. Kwa hiyo kwa nini shetani anatuletea hizi tabia? Ili tusifanane na Kristo, tuendelee kubaki hapo kwenye mahangaiko. Tukisema ehe, hivi hapa sasa nakupa mtaji wa 50,000, utaenda kufanya biashara gani? Utaanza kuniambia biashara ya uongo. Unasema ngoja tu niseme hiki ili nipate. Matokeo yake unabaki pale pale, pesa utaenda kutumia, utakula. Huwezi kufanya jambo la msingi. Angalia tunavyodanganya tunapoomba mikopo. Angalia tunavyodanganya taarifa. Zinatufanya tuwe na maisha duni, hayana uhalisia. Na tunapenda waongo wenzetu ndio tuwakumbatie. Ndugu mmoja alikuwa ni auditor na anafanya auditing kwenye mataasisi yetu haya. Kila akipeleka clean report anamwambia hapa badilisha, hapa badilisha, hapa badilisha, ikiweka hivi, akasema hapana, naomba niache kazi. Kauli yako utakosa hela mjini. Unafikiri nani anapenda kuandikiwa madude kama haya? Akatokea mzungu mmoja akasema nahitaji auditor mwaminifu atakayeniambia uhalisia wa taasisi yangu moja. Mmoja anayesikia alikuwepo wakati huyu anafukuzwa, akasema hapo kuna kijana atakusaidia. Akampeleka, akafanya kazi safi. Wale watu wakasema wewe tunakuamini. Leo hii ana kampuni kubwa Arusha ya auditing. Wanaomfuata ni wale wanaotaka clean report na ndio wenye hela. Juzi wamemletea project ya billions of money. Wamesema hatuoni kijana mwingine tunayeweza kumwamini Arusha. Tuna project tunataka tufanye Njombe hivi na hivi na hivi, unaweza kufanya? Akamwambia ndio. Njombe ni nyumbani. Twendeni tukaangalie maeneo. Kapeleka project kijijini, kaleta outgrowers farmers, vijiji vinafaidika, wanakijiji wanafaidika kwa sababu ya uaminifu wa mtu. Sisi tunataka kuzungusha vitu, tudanganye, tudanganye. Kaangalia kwa nini taifa liko hapa lilipo, alipiga hatua kwenda mbele. Ni kwa sababu hata rais akitoa fedha tunadanganya. Taambiwa yamejengwa madarasa, kaangalia. Kwa sababu hiyo tunajikuta tumebaki pale pale kulingana na tabia tulizonazo. Kwa hiyo ili upige hatua kwenda maisha mengine katika mwaka huu, shughulika na hizo tabia ulizonazo. Na wewe unazijua kikamilifu kabisa. Hata tukikuuliza hapa hutaweza kutuambia. Ndio maana tumekupa nafasi ya kuziandika wewe mwenyewe kwa siri ili ubadilike. Tofauti kati ya walionacho na wasionacho ni tabia zao, ni mwenendo wao. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 3. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 3. Paulo anawaandikia Wakorintho anasema, lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama watu wenye tabia ya rohoni. Kama watu wenye tabia ya rohoni. Kwa hiyo tuna tabia ya mwili na tuna tabia ya roho. Paulo anaamua kusema na hawa watu kulingana na tabia zao. Maana yake angekuwa na kingine cha kuwapa kama tabia ingekuwa ni aina nyingine. Unachopokea ni kulingana na tabia yako. Ungepata kingine kama tabia ingekuwa bora zaidi. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Anasema, lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama watu wa tabia ya rohoni, bali kama watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Tabia ndio iliamua mafundisho ya wenye. Unavyopokea ni kwa sababu ya tabia ulionayo. Kuna mtu akienda kwa bosi atakataliwa ruhusa, na kuna mtu akienda kwa bosi atapewa ruhusa.
Tabia zenu. Kuna mtu wako familia moja, wote ni watoto wa mama mmoja, lakini namna mama anavyowapokea ni tofauti kulingana na tabia zao. Namna baba anavyowapokea ni tofauti kulingana na tabia zao. Wengine wataishia kupewa maziwa kama watoto wachanga, na wengine watapewa chakula. Paulo anasema hapa, anasema hivi, niliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza. Naam, hata sasa hamkiwezi. Kama nimekupa pikipiki, umeanza kusumbua kijijini, nikikupa gari utafanyaje? Yaani pikipiki tu umeshaanza kubeba wadada wa watu, unawapeleka polini, unafanya hivi. We kaka, nikikupa gari utaenda wapi sasa? Kwa hiyo bora tuachane nazo, hata hii pikipiki ni kunyang'anye kabisa, usiende huko. Anasema kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Kwa hiyo eneo la tabia usilipuuze. Mungu amezitenga. Alafu anasema maana ikiwa kwenu kunakaa husuda na fitina, si watu wa tabia ya mwilini ninyi? Tena mnaenenda kwa jinsi kibinadamu. Husuda ni wivu. Wivu ni kusimama, sio kuendelea. Yaani kwa nini yule anacho, badala ya kufikiri napataje nisicho nacho. Kwa hiyo nakuwa nimejisimamisha, nafikiria huyu na njia yangu huku iko tupu, mpaka nakuja kuamka yule kashaongeza ya pili. Bwana asifiwe. Haleluya. Anasema huko kwenu kuna husuda na fitina. Fitina tunataka kuharibu kazi, tufitinishe ili mtu asisimame. Zote hizi zinamaliza nguvu ya mtu. Si mnajua mtu hawezi kuangalia chini na juu kwa wakati mmoja. Yaani jicho moja liangalia hapa na jingine liende kule. Hebu jaribu. Kwa hiyo kama umeshika jambo hili, ni hili. Hili linasimama. Sasa kama wewe umeshika fitina, maana yake kazi zako zinasimama. Kama umeshika kugombana na watu, unatunga tu. Yaani ni sawa tu na mimi ninayeandika vitabu na masomo. Tofauti yako wewe unaandika matusi, hauyaweki tu kwenye projector, unayaweka kwenye kompyuta yako huko, una save ndani. Kwa hiyo kuna kitu kinasimama ili kingine kiendelee. Ule muda unaoupoteza. Kwa bahati mbaya fedha unaweza kuongeza. Unaweza kukupa 10,000, kesho ukarudi na 15,000. Lakini masaa 24 ni 24. Huwezi kuongezea la 25. Ndio maana tunaambiwa chunga muda vizuri. Bwana asifiwe. Aya ya 14 kwenye sura hiyo hiyo. Aya ya 14 kwenye sura hiyo hiyo ya 3. Anasema basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi. Yaani Mungu anapokupa kubadilika, Mungu anapokupa kubadilika unakataa. Kwa sababu unaona mbona ni upuuzi tu. Ndio unasema yani huyu kijana alipata nafasi ya kufanikiwa, kaichezea eti. Kwake ilikuwa ni kitu cha kawaida, kwa sababu tabia zake ni za mwilini. Ikishaondoka akili inarudi, tabia ya roho inaanza kuonekana, ndio anaanza kusema nimepoteza muda, nimepoteza muda, nimepoteza muda. Tabia zetu zinaweza kutupotezea mambo mengi sana. Anasema wala hawezi kuyafahamu kwa kuwa hayatambulikani kwa jinsi ya rohoni. Aya ya 15, lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Aya ya 16, maana ni nani aliyeifahamu nia ya Bwana amuelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Kwa hiyo ndani yao waliruhusu tabia njema, yani nia ya Kristo ikae ndani yao. Wanamhurumia huyu mwingine ambaye ndani yake kuna mafundofundo ya tabia ambazo sio njema kabisa kwenye maisha na zinatakiwa zibadilike. Jina la Bwana lihimidiwe. Tumalizie kwa aya ya Petro pili sura ile ya kwanza aya ya 4.
Nielewe vizuri sana katika hili. Petro pili sura ya kwanza aya ya 4. Petro pili sura ya kwanza aya ya 4. Tunaandikiwa maneno haya. Anasema hivi, tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Alijua tabia za mwili zitatugharimu, kwa hiyo akatushirikisha tabia ya uungu. Ili nini kitokee? Mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Kwa hiyo kuokolewa kwetu kunategemea kiwango chetu cha ushiriki katika tabia za uungu. Unamwamini kwa kiwango gani Kristo na kuyaishi maisha sawa na hiyo imani, ndiko kunapokupa nguvu ya kutoka katika uharibifu wa ulimwengu. Mungu ameweka hivyo. Bwana asifiwe. Ndio maana tunahitaji watu wenye tabia ya kuomba, tabia ya kusema kweli, tabia ya kutenda mema. 50 iwe 50, 20 iwe 20. Tusiwe watu waongo, tushiriki tabia ya Mungu. Matokeo yake maisha yako hayawezi kubaki hapo yalipo. Lazima uende ngazi nyingine, upande kiwango kingine cha maisha. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Hiki ndicho kitu nataka tukiombe. Mungu atusaidie tushiriki hizi tabia ili tusibaki pale pale tulipokuwa, tuvuke kwenda ng'ambo nyingine. Nikukumbushe tena ile picha ambayo tuliitafakari. Nataka ujiulize tena kwa upya. Wewe ungemkuta huyu mheshimiwa amenaswa, utamsaidia? Kwa nini umsaidii? Unafikiria tabia zake moja kwa moja, unafikiri tu nikimchomoa hapa. Mungu amekuwekea watu wanakuzunguka, wazazi, ndugu, rafiki, jamaa. Kiwango wanachokusaidia ni kulingana na tabia zako. Kiwango wanachosafiri na wewe ni kulingana na tabia zako. Kuna mahali wanaogopa wakienda, kwa tabia ulizonazo mambo yataharibika, vitu havitaenda sawa. Kwa hiyo wanacho cha kukupa, wanao uwezo wa kukutoa hapo ulipo, lakini unasema mwache kwanza. Siku ukimachua, ukikua, tabia zimebadilika, unaona tu mambo yanaanza kwenda, vitu vinafunguka, bosi anakuamini. Unasema yani bosi ananiamini kweli siku hizi. Kaangalie kama hujabadilisha tabia. Wengi sana tunatoka tunashuhudia miujiza. Nilienda, mchungaji ameniombea, akanipa na chumvi ili nimwage kwenye kitanda cha mume wangu asiendelee kunipiga. Sio chumvi, ni tabia ndio inabadilika. Siku uliomwekea chumvi kwenye mboga, ulimkaribisha chakula vizuri ili ale dawa yako ulioweka. Siku hiyo baba watu aliona miujiza mlangoni tu kashapokelewa. Ah, humu ndani ni kwangu leo, nimekosea njia. Akili inamtulia kwanza, anaingia polepole. Hajawahi kupokelewa siku nyingi. Kumbe wewe unamtengenezea njia akale, asipitilize dawa. Unasahau kwamba wakati umetia chumvi na wewe kuna kitu umebadilisha. Kwa hiyo moja kwa moja anaenda anaona leo nimevuliwa viatu. Huyu mke wangu kweli. Karibu chakula. Mbona ni siku nyingi? Siku nyingine anakukutaga tu kwenye Swahili Magic pale umetulia, wewe baba fulani chakula kiko hapo utapakua mwenyewe. Unaendelea na tamthilia. Kwa hiyo moyo wake unakuwa tu mwepesi siku hiyo, hasira hamna, apigi mtu. Ukirudi hapa Jumapili, baba mchungaji, Mungu amenitendea, ila chumvi ulionipa sio chumvi, tabia. Mpate kuwa washiriki wa tabia Ya uungu, ili muokolewe katika uharibifu uliomo duniani. Mfumo na mwenendo wetu, tabia zetu. Nasema siku hizi wananipenda, ni wewe ndio umebadilika, umeacha maneno ya ovyo. Wanaona mbona siku hizi tukikaa naye hana mambo yake tena ya ajabu. Unasema yani ni muujiza kweli. Umeanza kwako. Kuna namna wewe umejifinyanga upya, umebadilika. Mama, ukiangalia watoto wako mkiwa na safari, unajua nani wa kumwachia bajeti ya chakula. Sio wote unawapaga. Yawezekana kale kadogo ndo unakwambia sasa wewe ndo utakuwa unawapa kaka zako hela ya kununua mboga. Sababu unajua ukiachia hawa huyu hali huyu. Tabia ndio zinakupa kuamua. Bwana asifiwe. Kama tutatengeneza matendo yetu, hakuna hata mtu atabaki kwenye level ya maisha anaishi. Tukitengeneza tu matendo, mwenendo, hakuna hata mmoja, haichukui hata wiki, utaona vitu vimebadilika kabisa, vinakuwa tofauti. Kuna namna tunaishi tu ovyo tu ovyo tu. Ndio maana tuko hapa tulipo, ndio maana tumekwama hapa tulipo. Jina la Bwana lihimidiwe. Simama kwa miguu yako tumuombe Bwana.